ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia ihtiramul akharina, kuwaheshimu watu wengine. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, laisa min ad-dini ihtiqaru al-akharin, sio katika dini kuwadharau watu wengine, watakabburu alaihim, na kuwafanyia kibri juu yao. Uislamu haujatufundisha Waislamu wawe na sifa ya dharau, kuwadharau watu wengine, ima kwa sababu ya kabila zao, ima kwa sababu ya ufukara wao, ima kwa sababu ya umasikini wao, au ima kwa sababu ya ngozi yao, bimaana rangi yao. Uislamu haujatufundisha jambo kama hilo, na wala haujatufundisha kufanya kibri na jeuri juu ya ndugu zetu Waislamu. Fakitabu Allahi malii bilhathi ala karimi al-akhlaq, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimejaa ndani yake kutilia nguvu na kumuhimiza huyu ambaye ni Muislamu aweze kuwa na tabia ambazo ni nzuri, wa husni al-adabi, na awe na adabu ambazo ni nzuri.
Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, wala tusair khaddaka linnas, na wala usiugeuze uso wako kwa dharau kwa watu wengine. Watu wanapozungumza na wewe, watu wanapoongea na wewe, usijaribu kuugeuza uso wako, usigeuze ili shavu lako kwa sifa ya dharau na sifa ya kibri juu yao. Wala tamshi fil ardi maraha, na wala usitembee kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na maringo, ukiwa na madaha, ukiwa na jeuri, ukiwa na kibri. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hampendi kila mwanadamu ambaye mwenye sifa ya kibri, mwenye sifa ya kujisikia na kujiona. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu wenye sifa za aina hiyo. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 18. Walakad madaha Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallama fil Qur'an, na hakika Allah jalla fi ula amemsifu mtume wake Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, katika Qur'an, bi akhlaqihi alazimati, kwa tabia zake ambazo zilizokuwa nzuri. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako Muhammad uko juu ya tabia iliyokuwa njema au tabia iliyokuwa nzuri. Suratul Qalam aya nambari 4. Wama makanatihi alaliya, pamoja na sehemu yake ya juu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa manzilatihi samia, na daraja yake ya juu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lam nasmaa fi siratihi, hatujawahi kusikia katika sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu ihtaqara au asaa ila ahadin, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kumdharau mtu au kwenda kumfanyia mabaya mtu yoyote. Katika mfumo na sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo halijawahi kutokea maishani mwake. Walaysa min alaqli, na wala sio akili, isaatul muamalati maa alakharina, kuishi vibaya pamoja na watu wengine, wahtiqaruhum wataali alaihim, na kuwadharau watu hao na kuwa na jeuri na kibri juu yao. Fasaghiru kad yatulu bihi zamanu fayakburu, yule mtoto ambaye leo unayemdharau, muda utakwenda wa Allah subhanahu wa ta'ala, ipo siku yule mtoto na yeye atakuja kukua. Walfaqiru kad yuhalifuhu alhadhu fayaghtani, na yule ambaye ni fukara na masikini ambaye unayemuona leo, ipo siku hadhi yake na yeye itakuwa, ipo siku Allah jalla fi ula atakuja kumpa mali fakiri masikini kama yule. Wadhalika alladhi lam tahtarimuhu kad yakunu mudiran, na yule ambaye leo humuheshimu huenda siku za usoni akaja akawa ni mtu mkubwa, akawa ni kiongozi katika jamii. Fayati lyauma alladhi tahtaju fihi ilayhi, itakuja siku lazima mtu huyo na wewe utakuja kumuhitajia katika maisha yako. Wanadamu tuna sifa ya kutegemeana. Yule tajiri ambaye leo anayejiona ni tajiri akaweza kuwadharau watu, akaweza kuwafanya watu ni watu wa chini kwa sababu ya pato lao walilokuwa nalo, hawezi kujua kesho yule ambaye anayemdhalilisha leo kwa ufukara na umasikini aliyokuwa nao, hawezi kujua kesho fakiri yule, maskini yule atakuja kuwa ni mtu wa aina gani.
Yule mtoto ambaye leo unayemdharau, yule mtoto ambaye leo unayemdhalilisha, ukaona hana maana kwako, hana mahitaji kwako, huenda kesho mtoto yule akaja kuwa mkubwa na Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumpa cheo fulani, akaja kumpa uwezo fulani, ukaja ukamhitajia mtoto kama yule. Wapenzi katika imani, kama huijui siku yako ya kesho, haufai kuwa na dharau kwa ndugu yako Muislamu. Kama hauifahamu kesho utapatwa na jambo gani, acha dharau, acha kujiona, acha kujisikia mbele ya ndugu zako Waislamu. Kwa sababu gani? Huenda wale ambao unaowadharau leo, kesho utakuja wahitajia kwa sababu ya mahitaji ambayo yatakulazimu urudi kwa watu kama wale. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi ya mwanadamu kesho itapata jambo gani, kesho itachuma kitu gani. Huenda leo kwa nguvu zako ambazo zinazokupelekea ukawadhalilisha watu, ukawadharau watu, kesho Allah jalla fi ula nguvu zile akazichukua. Yule ambaye ulikuwa ukimuona ni mnyonge, hana nguvu kwako, Allah akampa nguvu dhidi yako. Leo ni wangapi walikuwa wakiringa na nguvu zao, lakini Allah jalla fi ula, baada ya watu wale kuwa na kibri na jeuri, Allah jalla fi ula akaja akaondoa uwezo wao wa nguvu. Allah akawapa wale ambao kwamba alikuwa akiwadharau nguvu. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi ya mwanadamu kesho itapatwa na nini. Suratu Luqman aya nambari 34. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, la yaskhar qaumun min qaum, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, asa an yakunu khayran minhum, huenda wale wanaume wanaowadharau wakawa ni bora kuliko wao. Wala nisaa'un min nisaa, na wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, asa an yakunna khayran minhunna, huenda wale wanawake wanaowadharau wakawa ni bora kuliko wao. Hii ni Suratul Hujurat aya nambari 11. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bihasbi mri'in min ash-sharr, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inamtosha mwanadamu kufanya uovu, inamtosha mwanadamu kufanya jambo baya, kufanya jambo la kumuudhi Allah jalla fi ula, an yahqira akhahu almuslima, ni wakati ule anapokwenda kumdharau ndugu yake Muislamu. Muislamu unapokwenda kufanya dharau kwa Muislamu mwenzako, tambua Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia hiyo inatosha, hiyo inatosha ya kwamba umefanya dhambi amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu almuslimi ala almuslimi, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, haramun, ni haramu, damuhu, damu yake. Muislamu hafai kuimwaga damu ya Muislamu mwenzake illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Ni haramu kuimwaga damu ya ndugu yako Muislamu. Wa maluhu, na ni haramu kuichukua mali ya ndugu yake Muislamu. Muislamu hafai kumnyang'anya ndugu yake mali yake. Muislamu hafai kumdhulumu ndugu yake mali yake. Hili jambo ni haramu juu ya Muislamu kama huyo. Wa irdhuhu, na Muislamu vile vile hafai kuishusha thamani ya heshima ya ndugu yake. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha, ambayo ni mambo ya haram, Muislamu hatakiwi kumfanyia ndugu yake Muislamu. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari.
Utaipata kwa nambari 6064. Muslim kaipokea kwa nambari 2564. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7242. Qala rajulun li Umar bin Abdul Aziz, alisema mtu mmoja kumwambia Umar mtoto wa Abdul Aziz ambaye ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab, ij'al kabira almuslimina indaka aban, wafanye wale wakubwa wa umri katika Waislamu ni baba zako. Huyu ni Amiri almu'minin, anaambiwa maneno mazito na wafuasi wake. Wale watu waliokuzidi umri katika Uislamu wafanye ndio baba zako. Wasaghirahum ibna, na wale ambao ni wadogo wa umri ndani ya Uislamu wafanye ni watoto wako. Wa awsatuhum akha, wa awsatahum akha, na wale ambao kwamba ni makamo wa umri ambao si watoto wala si wazee wafanye ni ndugu zako. Fa ayu ulaika tuhibbu an tusia ilaihi, ni nani katika hawa unataka Umari kumfanyia uovu, kumfanyia jambo baya? Yoyote ambaye aliyekuzidi umri ukimfanya ni baba yako ndani ya Uislamu, huwezi kumkosea heshima, nidhamu na adabu. Yoyote ambaye ana umri wa chini ndani ya Uislamu ukamfanya ni kama mtoto wako katika maisha yako, huwezi kumkosea adabu, nidhamu ndani ya Uislamu katika maisha yako. Na yoyote ambaye atakuwa ni makamo, ni kama mfano munalingana kiumri, ni ndugu yako, hauwezi kumkosea heshima, adabu, nidhamu ndani ya Uislamu. Nenda kwenye kitabu Jami'ul Ulumi wal Hikami, kitabu nambari 2, ukurasa 283. Waqala Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, amesema Al-Fudail mtoto wa Iyad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu mwanachuoni huyu, wallahi anaapa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wallahi naapa kwa Allah jalla fi ula, ma yahillu laka, haiwi halali, haifai wewe kwako Muislam, an tuudhiya kalban wala khinziran bighairi haq, kumuudhi yule mbwa au nguruwe pasipo na haki. Kila mmoja anafahamu mbwa ni najisi na ni haram, nguruwe ni najisi na ni haram, lakini Al-Fudailu anasema haifai kumuudhi mbwa wala nguruwe pasipo na haki. Fakaifa tuudhi muslima, vipi utakwenda kumuudhi muislamu mwenzako wakati muislamu ana hadhi, ana cheo kikubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Walakad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Leo vipi muislamu mwenzako unakwenda kumdhalilisha? Leo vipi muislamu mwenzako unakwenda kumuudhi wakati hata mbwa, nguruwe pasipo na haki hufai kwenda kuwadhalilisha wanyama hao au kuwaudhi wanyama hao? Nenda kwenye kitabu Makarimul Akhlaq Lilkharaiti ukurasa 393, haya maneno utakwenda kuyapata. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.